Tathmini ya jambo lolote ni muhimu ili kutoa msukumo mpya wa kufanya jambo hilo kwa umakini na ubunifu zaidi kwa kuzingatia mapendekezo ya tathmini. Shule za Tanzania zimekuwa zikifanyiwa ukaguzi kama sehemu ya tathmini, lakini baadaye serikali imeona haja ya kubadili mfumo kutoka ukaguzi na kwenda katika mfumo wa udhibiti wa ubora. Anthony Mambanga ni afisa mradi wa utafiti wa masuala ya elimu Tanzania.
Neno lenye ukaguzi lilivyokaa, ila mtu anayetaka kukagua unachokifanya pengine ambacho umeshindwa kufanya. Lakini sasa unaposema udhibiti, ni mtu anakuja kuthibitisha kile ambacho unakifanya, kuona kama kina ubora, kuona kile ambacho umekifanya kwanza na nyongeza ya pale. Kwa hiyo sasa sio wale watu zamani walikuwa wanaonekana ni kama polisi, lakini sasa wamekuwa watu ambao ni marafiki zaidi. Kwa hiyo tukisema tofauti hasa hasa ni kwamba mfumo ule wa zamani ulikuwa unawafanya walimu au washikadau kwa ujumla wa masuala ya elimu kuwa na hofu na watu wanaoitwa wakaguzi ambao sasa wanaitwa wadhibiti. Kwa hiyo mfumo wa sasa umekuwa rafiki zaidi.
Ni muhimu kufahamu kwamba ni udhibiti wa ubora na sio udhibiti wa ubora.
Maria Mbushi, 86. Unakagua karatasi yako kwanza.
Udhibiti ni kama wa yule mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali CAG. Yule anadhibiti matumizi. Hawa wanathibitisha ubora wa shule. Sasa badala ya kusema unakagua tu kilichopo au ambacho hakijafanyika, sasa unathibitisha kwa ushahidi kwamba process yenyewe ni kuthibitisha. Kwa hiyo imekuwa ni evidence based. Zamani kwa mfano, kulikuwa kuna kitu kinachoitwa surprise visit, kwamba tunaweza kusema ziara ya kushtukiza, lakini sasa hakuna vitu kama hivyo. Shule kwanza inapewa taarifa pengine wiki 2 au 3 kabla kwamba tutakuwa na ziara ya kutembelea shule yako. Kwa taarifa ile inaweza ikatoka kwa ofisi ya wilaya ya udhibiti ikamfikia mwalimu mkuu, au inaweza ikaenda kwa weo alafu weo akaifikisha kwa mwalimu mkuu.
Maeneo ama vikoa sita huangaliwa na wadhibiti wa ubora wakati wa tathmini yao shuleni kabla ya kuthibitishwa. Afisa elimu wa kata ambaye zamani aliitwa mratibu wa elimu wa kata atapewa fomu ya kujitathmini na kuipeleka katika shule iliyoandaliwa kutembelewa na wadhibiti wa ubora.
Sasa shule inatakiwa kuwa pia na timu inaitwa timu ya udhibiti ubora wa ndani, sawa, ambayo inajumulisha mwalimu wa taaluma, mwalimu mkuu na walimu wengine kama wawili. Kazi yake ni nini sasa? Kazi ya ile timu ni kujitathmini kwanza kabla wajaje watathmini wa nje. Umenipata? Kwa hiyo process imerahisishwa, imefanya wewe uione wewe ni sehemu ya tathmini yenyewe. Alafu mtapita kwa kila domain kuona jinsi ambavyo mnahisi kwamba sisi kwa domain hii ya mazingira tuna namba hii, au swala la ushirikishaji wa wazazi tuna kitu hiki, au mafanikio ya ujifunzaji kwa mwanafunzi tuna kiwango hiki.
Wadau wa elimu wanaona katika vile vikoa sita vinavyotathminiwa na kuthibitishwa, ubora wa mtaala unaokidhi matakwa ni kikoa nyeti kinachopaswa kuangaliwa kwa umakini zaidi.
Mwalimu anabaki kusisitiza kitu ambacho kinapimwa kwenye mtaala badala ya kusisitiza malengo ya taifa kuhusu mitaala tulionayo ambayo imetafsiriwa kwenye silabasi zetu tulizonazo. Kwa hiyo kama tukishindwa kumfanya mwalimu kuwa wa kisasa, hata kama tungeipima elimu kisasa na kuwa na malengo ya kisasa, bado hatutafikiwa na mantiki hii ya kuifanya elimu yetu kuwa bora zaidi.
Pengine hatua ya tathmini na udhibiti wa ubora inaweza kuwa na mapendekezo yatakayoleta tofauti katika mfumo wa elimu Tanzania.
Kwa mfano, wewe ni mwalimu mkuu, umesema bwana unafanya vizuri shuleni kwako, si ndio? Na kwenye ile fomu umesema bwana sisi tuko vizuri kwa level ya A labda. Alafu wadhibiti walikuja kuthibitisha na kweli mkakaa mkaona ukagundua uko na B. Upo kwenye B, utasema kumbe nahitaji kuongeza zaidi.
Mafanikio katika mfumo wa elimu yanahitaji ujumuishi kwa kiwango kikubwa. Faraja Sendegea, hii ni makala ya Ufunguo.